Kwa hivyo kama umeingia kwenye page yake, naamini kwamba kwenye Instagram umeweza kukutana na vitu ambavyo anafanya ambavyo ndio vitu ambavyo tunavizungumzia, na pia ndio imefanya aweze kuja hapa kusema na wewe ambaye pia ni mtu unayemfuatilia. Kwenye raundi hii hapa ya pili tukiwa tunasonga basi, kuna baadhi ya vitu ambavyo bado tunataka kufahamu kutoka kwako. So umesema kwamba ulienda ukasomea masuala na media, masuala na linguistic, alafu ukawa kwenye kazi ulikuwa umeajiriwa kabisa masuala na media, alafu ukajitoa kipindi cha COVID. So COVID kwako unaweza sema kwamba ilikujenga, ili boost platform yako na kipaji chako, ama ilikuleta chini kimtazamo tu?
Ili boost na
Ili boost.
ilinisukuma ku walk out of that comfortable zone.
Aha.
Yes, I walked out of my comfort zone and nika, this is something nilikuwa nimejaribu na nikashindwa mara ya kwanza, content creation.
Okay.
So ikanifanya ni kama nilitafuta another strategy.
Okay.
Na nikarudi, tried it and it worked eventually.
Aha. Aha. Aha.
Haikufanya kazi immediately, that I can say, because it was a period enye like since ni walk out of my job till 2021 January, haikuwa ilinipatia fruits kiasi, then it went dry.
Aha. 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 Oh, ilikuja kwa hivyo ulikuwa una okay, kwenye hii content creation. What did you do ambayo ilikufanya sasa u blow up, watu wajue kwamba hey, you can do this? What is that thing that you did ambayo ilikufungulia hiyo milango?
I made a mistake.
You
I made a mistake. Okay, it wasn't a mistake per se, but it's not something I was going to keep doing.
Uh-huh.
So I nili record video moja ya parliament and people loved it. And then people started asking for more.
Parliament Kenya ama South Africa?
Ya South Africa. Hiyo ya kwanza nili record ilikuwa ya South Africa na Uganda. It was a combination.
Uh-huh.
So I posted it and it went viral on TikTok. So
So you made a mistake. How was the mistake and what was the mistake?
the mistake was I didn't even think it will go viral because ilikuwa trend enye watu walikuwa wanatumia, wanafanya na actors, like wana imitate actors, wana imitate singers.
What video is that? Ilikuwa ni ipi hiyo?
Hiyo iko mbali. Ni ile hong hong. Ile ya Honorable Madisha.
Uh-huh.
So I recorded, mi nilifanya parliament, I was the only one who imitated watu wa parliament. Everyone else was doing actors, singers, musicians, hivyo.
Uh-huh. Yeah. Yeah.
So I was the only person who imitated mtu wa parliament and it went viral.
Uh-huh. Uh-huh.
And I didn't think it would go viral because hii video ni ya kitambo. So when I posted it, I thought people have seen this before. It shouldn't be something that's alarming them or making them be surprised.
Uh-huh.
But watu wakaipenda and then wakaanza kuniambia fanya ya South Africa, fanya ya hizo nchi zote, Nigeria, Morocco, like different countries, Jamaica, like I got requests from so many different countries na nikaendelea tu kuzifanya and they kept blowing up.
Uh-huh. Oh, so ilikuwa ina blow up hapa Kenya ama ili blow up hata nchi zingine?
Nchi zingine. Because TikTok haiko
South Africa?
Limited.
Yeah.
limited. You post something and it goes verified, goes beyond Kenya and beyond Africa.
Yeah. Yes. Yes. Aha.
So I started getting requests from outside Kenya and outside Africa.
Aha. Aha.
So I continued doing those videos and that's what made me hadi my following ya Instagram ilikuwa the highest, but TikTok ikapita.
Hey.
Interesting.
Very, very interesting. Eh? Kadot, kuna swali ambalo pia okay, ni yeah, kwenye Twitter.
Those are flags of different countries, you know? Kwenye Twitter yako.
Ukimfollow kwenye Twitter,
Esther Kazungu,
Esther Kazungu utaweza kuona kitu kimoja ni kwamba akaunti yake inaonyesha nini ya South Africa, kuna Burundi, kuna Kenya, unajua. Na pia hata most of your jokes ama vitu ambavyo unapost hapa ni kama ya bunge la South Africa sana. Why? Why this South African flag? Why? Kwa nini uliamua kuchukua huo mwelekeo?
Hizi video za South Africa nilikuwa nimezi watch from long ago. Zilikuwa zimenibamba for some reason and sikuwa nimepata kuona za Kenya yet. I can just say basi it was coincidence that nilikuwa najua za South Africa sana.
Aha. Aha.
And when I searched, South Africa is very funny.
Aha.
Like their parliament is very, it's most interesting by the way, because we have a few huku Kenya, but they are not as many I wouldn't say as funny because they are all funny.
the most interesting.
Even za Kenya pia, the ones that exist are hilarious.
Very, very.
But the South Africa, it's like every single sitting there is a mischief.
Kuna moja, kuna moja, kuna hii moja.
Before you speak properly, can you call Professor Soyinka properly? It's not whole Soyinka.
Unaona,
Point of order. African scholars must be respected.
unajua napenda jinsi ambavyo kuna moja ambayo ulipost mpaka nikaona mheshimiwa mbunge wa
Wa South Africa.
Yeah, Ndlozi.
Afrika Kusini
Yeah.
Yeah, Mbuyiseni Ndlozi.
alicomment.
Ali retweet, akashare. Hey, I was very happy. I didn't think itafika mbali hivyo.
Ngoja, haja kucontact directly, lakini alipenda tu nini yako na moja kwa moja akakufollow.
Aliona ni ile, that one was the, hiyo ndio I feel like it's the most common. Ile ya mbunge alikuwa analala.
Yes,
And then that one.
analala.
I think hiyo ni his favorite, like watu wakiulizwa what's your favorite Mbuyiseni Ndlozi moment?
Aha.
Mbuyiseni Ndlozi wanasema hiyo.
So that ni yeye ambaye alikuwa anamuiga.
So that's the one that nilikuwa namuiga, that's the one that went viral.
Yeye ndio alikuwa analala.
Yeye ndio alikuwa na call out mbunge mwenye alikuwa amelala.
Ambaye alikuwa amelala. Sasa you done this na kiukweli umegusa watu wengi. Kuna mtu kama Elsa Majimbo. Elsa Majimbo, unahisi kwa nini Wakenya hawakumpokea jinsi ambavyo ilistahili na wa South Africa wakampokea zaidi?
Hata sijui by the way, because it's so interesting. It's so interesting that mtu mwenye hakufaulu sana huku Kenya akienda akafaulu, but me I just say maybe ni ile mipango ya Mungu tu.
Aha. Ndio.
Yani iliandikwa, yeye yake yaliandikiwa hivyo.
Aha.
Hutafaulu huku Kenya, lakini pale nitakupeleka will be way, like you won't even see it coming.
Aha. Ndipo. Aha.
So that's the only explanation I have. Yani mipango ya Mungu haieleweki, huwezi kujua. Hata mimi nikikupatia my blueprint nikwambie fanya hivi hivi hivi, it is not certain that utapata majibu yangu.
Aha. Kweli.
You can follow everything I did step by step na usifike pale mimi niko.
Aha. Bado bado. Kweli.
True.
Kumaanisha tu everyone akona path yake na it is written, hakuna kitu inaweza kuku keep away from what is meant for
Very true. Yeah.
Your destiny.
you. Exactly.
What will you say about Elsa Majimbo?
Me, I'm just happy for her, man. I'm just so happy for her. I generally love to see creatives win because it's a struggle. It's been a struggle. Hii si kitu yenye imekuwa ati creatives kukuwa na something that gives them, like provides for them. Imekuwa the usual careers za daktari, nini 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 hizo.
Yeah.
So to see that art is being appreciated, I'm just generally happy for everyone who's winning.
Aha. Wewe mwenyewe unalipa bills kupitia kwa what you're doing?
Ndio.
Yeah.
Sai ndio.
Like endorsements?
Before it wasn't. Before when I tried it, like I said, hiyo mara kwanza nilijaribu na nikashindwa.
Aha.
It's because sasa niliona ai ni kama hii it's not sustainable. So nikatafuta kazi na nikapata.
Aha. Aha.
But now doing this the second time, it has been very sustainable.
Aha.
Very, like
Okay. So do they approach you? Do you approach them for ama how do you make that the money through the
Personally sijawahi kuapproach mtu. All the endorsements I've gotten and the collaborations I've gotten, zote ni hao walini approach.
Aha.
But I have sent out, when I started out here last year, when I walked out of my job, nilituma proposals.
Aha.
Hazikukubaliwa. So I still, hata mtu akiniuliza mtu anatumaje proposal, I still don't know what gets them to actually give you an ear.
Aha.
So I still want to try that out. Sisemi ati sasa ni kitu I will never do, 'cause lazima utafute.
Aha. Yeah, very true.
Lazima utafute.
Lazima. Anyway, Elsa Majimbo kama kawaida, bado kuna mengine ambayo watakuwa wanazungumzia, usiende mbali mtu wangu, ni mambo mseto around ikiwa ni ya pili. Kadoti inakuwaje?
Tuvizi Esther Kazungu. Ikiwa ni raundi ya pili.
Kwa hiyo nimesemaje?
Umepanic.
Nimesema?
Umepanic.
Umesema ni Elsa Majimbo.
Nimesemaje?